Tumeambiwa mambo ya mvua. Wakati tulikuwa na kiangazi, tulienda tukaomba, Mungu akatupatia mvua. Tumeona shilingi yetu imeweza kupata nguvu. Hebu niwaulize, kama si Mungu, huyo ni nani?
Them hawajui kusoma na kuandika, na hawa new ideas na modern ideas kwa hii tradition. Vijana wengi wako nyumbani, lakini ukijaribu katika hizo technical courses wa
First Lady Rachel Ruto was in Kajiado.
Imagine women reps wako na 35 million shillings. With 35 million shillings in the entire county, our women rep here today has been able to empower young women here and young men here. One of the issues that we have in this country is unemployment. Wale watu ambao watafaidika hapa leo, Mheshimiwa Leah Sankaire, if you think this is something small you've done, let me tell you as a leader, this is something very big and impactful. The reason why ninawaambia wananchi hii ndio kazi ambayo pesa inafaa kufanya ya serikali. Imagine 35 million. Just imagine the impact we would have with billions that are given to our counties every year. Every year. Kajiado County alone gets 9 billion shillings. This is money that can create employment to our youth if it is put in the right use. Tukiweka pesa ya umma kwa matumizi mazuri, nchi hii si maskini. Kenya is a rich nation. It's only our resources that are being mismanaged. Fellow Kenyans, a time has come for this country to take a different trajectory. It is important for us as Kenyans to say enough is enough. We want the money that we give as taxpayers to go in the right use.
Tuko hapa na groups 72 za kina mama kutoka Kajiado County mzima watafaidika na checks za National Government Affirmative Action Fund, na tunapeana from 150,000 and the lowest is 135,000. Na mimi ninashukuru sana kina mama kwa kutembea pamoja na sisi. Pia leo tuko na group ya vijana ambao watafaidika na car wash equipment, tuko na wale watapata sewing machines, tuko na wale watapata umbrellas leo, tuko na wale watapata tents leo, tuko na wale watapata posho mill leo, tuko na wale watapata vyombo za kina mama za catering equipment ili waweze kwenda kujikimu katika biashara zao. Tuko na wale pia ambao watapata watoto wa JSS katika Kajiado County. Tuko na watoto 1000 ambao leo tutawapatia uniforms za JSS kwa mashule tofauti kutoka Kajiado County. Your Excellency, ile pesa ambayo leo tuna launch hapa Kajiado County ambayo inaenda kwa checks na inaenda katika hizo projects za kina mama is actually 19,757,000. And we want to thank God for that grace. Na hii pesa leo itaenda directly kwa kina mama, vijana na watu walemavu katika kaunti ya Kajiado. Ninaweza kusema kwamba our fund, kama vile wenzetu wamesema, ni kidogo, but it is the only fund that reaches the people directly. Ni ile fund ambayo leo mama akitoka hapa, kuna kikundi itatoka na 150,000 ambayo itaenda kuboost kazi yao ya cooperatives ili waweze kuendelea kuomba pesa kutoka pale na kujenga ile kikundi yao. Last December we did one of the biggest goal, na ilikuwa it was a wonder kama shule pale Olosirkon with them in various programs za conservation tia kwa fund yetu ya National Government Affirmative Action Fund because of enabling us kuwafikia wananchi wetu katika kaunti ya Kajiado. Asante sana kwa kufika.
Heaping massive praise to the current country's positive economic progress. She says it's through prayers that all has been possible under President William Ruto.
Tusome. Asante sana kwa sababu nimeona hata watoto wa shule wamekuja hapa, wametutumbuiza, na najua kwamba kaunti ya Kajiado inaweka masomo mbele. Mimi ningependa kuomba viongozi wetu wa Kajiado, wacha tuhakikishe kwamba watoto wetu wa Kajiado, na tunasema watoto wa Kenya, wameweza kusoma. I can tell you without any doubt that education is the equalizer. Kusema kwamba masomo ya watoto vijana, ya watoto wasichana ni kitu ambaye itatusaidia. Mkiona wote ambao ni viongozi leo ni wale ambao walijinyima. Wazazi wao walijinyima, wao pia wakajinyima na wakaweza kupata masomo. Wacha niseme wazazi wetu wa Kajiado County, wacha tupeleke watoto wetu shule. Najua wakati mwingine tuko na changamoto, mambo ya watoto wetu kuolewa mapema, issues of early marriage. Let's not get into that space anymore. Na pia najua kwamba tuko na changamoto wakati mwingine, issues of FGM. Hiyo mambo ambayo inafanyika katika communities zetu, na sio tu Kajiado, hata kwetu kule Uasin Gishu tunaona, najua inafanyika sehemu nyingine, haswa watoto wetu wasichana. Wacha tuwasukume ili aweze kupata masomo na Mungu amsaidie aende katika college ama aende katika chuo kikuu na aweze kupata kazi. Na mimi wakati mwingine nimekutana na watu wananiambia kwamba tunaambiwa tusome na hakuna makazi, tutaenda wapi? Wacha niseme kwamba kazi zipo, na haswa kwa ajili ya hii serikali ambayo Mungu ametupatia, rais wetu pamoja na serikali yake wanafanya juhudi na wanafanya jambo lote kuhakikisha kwamba kuna kazi katika nchi yetu ya Kenya na haswa kwa watoto wetu. Umesikia mambo ya housing. Mimi kama vile mmesikia, kwa majaliwa yake Mwenyezi Mungu, nimeweza pia kufanya kazi katika nchi wakati mume wangu alikuwa naibu wa rais, na tumeweza kutembea kufanya mambo ya women economic empowerment, maana tunajua kwamba kina mama ama mama yeyote akisaidiwa, jamii yote inasaidika. Pesa zenu ni chache sana, lakini leo tunaona kwamba kupitia hiyo pesa ambayo umepata, ambaye ni 35 million, milioni 35 in the financial year, leo tunapeana vitu ambao umenunua ya milioni 19. Wacha tuseme asante. Na mimi Mheshimiwa Aisha, wakati mnakaa kule cabinet, na please Mheshimiwa Kanchory, wakati mnakaa kule parliament, wacha tuone hawa kina mama waweze kusaidiwa pesa. Maana pesa ambaye inapewa mama, pesa ambayo iko kwa mkono ya mama, inafika mashinani na inafikia kila mtu. Kwa hivyo hata mimi wakati niko pale na rais nitakuwa namnong'onezea kidogo, nikimwambia kwamba hawa kina mama waweze kupata pesa ya kusaidia watu wa kaunti zao. Leo tunasimama kama serikali ambayo Mungu ametupatia, lakini tunajua kwamba ni serikali ambayo Mungu alitupatia kupitia maombi. Sisi wote tunajua hivyo, si ndio? Tumeambiwa mambo ya mvua, wakati tulikuwa na kiangazi, tulienda tukaomba, Mungu akatupatia mvua. Tumeona shilingi yetu imeweza kupata nguvu. Dola, shilingi ilikuwa imeenda mpaka 160, ilikuwa inaelekea 165. Siku moja ikarudi mpaka ikafika 140, siku ingine ikafika 135, 130 na bado inarudi nyuma. Hebu niwaulize, kama si Mungu, huyo ni nani? Tunaona tuko na vyakula. Kuna wakati mwingine katika hii sehemu ya Kajiado, kila mtu alikuwa anasema, "Wacha tupelekee watu wa Kajiado chakula kwa sababu kuna kiangazi." Lakini najua kwamba leo watu wa Kajiado wanapeleka chakula kwa watu wengine kwa sababu Mungu ameona. Si mnatupatia chakula kwa ajili ya wanyama wenu, ng'ombe yenu, mbuzi, kondoo, ndio tunakula kule Nairobi, si ni kweli? Asante sana. Wacha tumpende Mungu.
Asante Mheshimiwa Leah, kwa ajili najua kwamba wewe ni msichana ambao unamcha Mungu. Na kweli kabisa tunajua kwamba wewe pamoja na watu wa Kajiado, Mheshimiwa Kanchory, najua wewe ni mtu unampenda Mungu, viongozi wote, Mungu atawapeleka mbali. Tuendelee kuombea nchi yetu. Jana nilikuwa naambia watu wengine kwamba nimepata nafasi ya kutembea katika nchi zingine duniani, hata nchi za bara letu la Afrika. Lakini nashangaa sana tukifika huko, sana sana hata tukikuwa na mambo ya, you know, watu wanakutana viongozi, hakuna maombi ambayo inaombwa. Lakini sisi tushukuru Mungu, let's never take it for granted that in a state function we can have prayers. You may take it for granted, but I tell you, it is not usual. Kwa hivyo wacha tushukuru Mungu, na ni huyu Mungu ambaye tunampenda ndio atazidi kutupeleka mbali. Mimi naomba tu, asante kanisa, asante bishop, asante viongozi wote wa kidini, tuendelee kuomba kwa ajili ya nchi yetu ili Mungu azidi kutuongoza. Na tunajua kwamba Kenya inaenda mahali pazuri.
Na nataka niseme ya kwamba mahali hapa ambapo ni Kajiado County, tangu hii pesa ilipoanza kutolewa ama kupatikana kama mgao wa kina mama, tayari hapa kaunti ya Kajiado tumeweza kutoa milioni 309. Na kwa Leah, kwa sababu yeye hakuwa kule nyuma, sije mkasema Leah alipeleka wapi pesa. Si pesa ile tumempea Leah, ilikuja kaunti ya Kajiado kupitia wale waliomtangulia Leah. Kwa hivyo Leah hivi sasa yeye ako tu na milioni 38, na anaenda polepole hivyo mpaka huu mwaka ukiisha atakuwa amemaliza hiyo pesa hiyo. Lakini nataka niseme hivi, pesa hizi ndio kiini kikubwa cha bottom up. Na kwa nini nasema hivyo? Kwa sababu yale yanayofanyika yanakuja mashinani na tumejionea. Yanabadilisha maisha ya wakazi mashinani. Na mimi nataka niseme ya kwamba hawa kina mama, mimi nimepata kutembea, Betty amewaambia nilikuwa kwake. Leah leo niko hapa kwake. Nimekuwa kule Siaya, nimekuwa kule Kisumu. Tumetembea, tumeenda kule Vihiga. Nimetembea na nataka niwaambie ya kwamba mimi Aisha Jumwa najulikana tu kwa kusema ukweli. Na nataka niwaambie hii pesa sio mimi peke yangu naiona, lakini kwa kweli hawa dada zangu kuna vile wanajitahidi hata kama kichache. Na hiyo ndio, wacha nitumie jina gumu sana ambalo najua litawatatiza. Hiyo ndio hulka ya mwanamke. Yaani hiyo ndio nature ya mama. Ukimpea kidogo atakizalisha kikue kikubwa. Na ndio maana mimi hawa dada zangu wanasema sisi hatuna pesa, lakini tukiwatembelea, it's really amazing. Mimi hapa tumepitia hapa na mama Rachel. Tumeangalia, ametuwekea hapa yale maendeleo ama vile vitu ambavyo leo dadangu Leah anaenda kupeana. Kwa kweli baada ya hapa watu, unajua tumezungumza kina mama grupu 72. Lakini hiyo ni jamii kubwa sana ya Kajiado ambayo itaenda kuinuliwa na itaenda kufaidika.
Wacha niseme asante kwa ajili ya wamama wa Wamasai. Hii kazi ya kujituma, ya kufanya hii kazi ya ushanga, sio kazi rahisi. Ukiona a piece of art kama hii ambaye imeshonwa, huyo mama amechukua muda mrefu sana kufanya hiyo kazi. Na kina mama, wacha niwaambie, mtu asiwadanganye kwamba hamkusoma. Pengine hamkusoma ile ya kwenda darasani, kwenda kuambiwa A, B, C, D. Lakini mtu ambaye anatengeneza kitu ambaye ni mzuri hivi, huyo ni mtu ambaye ako na talent. Maana I don't think Mheshimiwa Leah na Mheshimiwa Kanchory, hawa mama wako na technology yet ama design ambaye inawaongoza kufanya hii. Si ni kweli? Ni kichwa yako, ni akili yako, na unatoa kitu, hata mimi mwenyewe naangalianga hizi designs kwa sababu pia mimi mama yangu mzazi alikuwa anashona na anafanya hii kazi ya ushanga.
Na hata mimi akanifundisha mambo ya ushanga, tulikuwa tunashona naye, lakini hata sikuweza kuelewa kama vile alikuwa anaelewa. Wacha niseme pongezi kina mama wa Maa community na kina mama ambao wanafanya hii kazi ya ushanga. And I think Mheshimiwa Aisha and Mheshimiwa Leah, the honorable thing to do ni kusaidia wakina mama wapate soko ya hii kazi. Wacha Mungu atusaidie pamoja na serikali yote, pamoja na ushanga, pamoja na women reps wote wa the 10 communities. Let us put it in our heart and our desire to get market for these women. I think tukifanya hivyo, we can sleep at night. But before we do that for these women, we have a journey and a long way to go. Na mi najua kwamba Mungu atatusaidia. Kina mama, mimi nataka niwahakikishie kusema kwamba kufanya kazi pamoja na ministry yetu ya gender, Mheshimiwa Aisha, na pamoja na women reps, pamoja na ofisi yangu, tutafanya bidii kuhakikisha kwamba nyinyi kina mama ambaye mnaamka asubuhi, ambaye mnashona, tutahakikisha kwamba mumepata soko kwa ajili ya hii kazi. Na sio soko ya brokers, ya kukuja watu wengine, wewe ndio umefanya kazi, alafu mtu mwingine ndiye anatengeneza faida. Tunataka wewe ambaye umefanya hii kazi uweze kupata nini? Faida.